Amina. Zaburi ni nyimbo. Alafu kabla sijasoma neno langu fupi tu nisikilize. Wale waimbaji waliokuwa wakiimba enzi zile katika ulimwengu tulio nao sisi, wale mababu zetu na mababa zetu, nyimbo zao nyingi walizitunga kutoka kwenye maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wa nyimbo zao waliupata wakiwa katika vilindi vya maombi ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya huduma zao. Ndio maana kuna nyimbo zinaishi zina miaka 50, ila ukiipiga leo inagusa moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo waimbaji wanaimba kama wale wengine wa ulimwengu huu, na hata maono ya nyimbo wakikwambia walizipata wapi, nyingine unaweza usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nyimbo zetu haziishi kama zile za wale waliotutangulia. Nyimbo inaimbwa baada ya miezi 3 huisikii tena. Nyimbo inaimbwa haichomi mioyo ya watu. Nyimbo za Injili ni mahubiri kupitia nyimbo. Amina. Na neno la Mungu linapohubiriwa mahala popote, kuna kazi linaenda kufanya kwenye mioyo ya watu. Neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linasamehe, neno la Mungu linainua, neno la Mungu linaimarisha, neno la Mungu wale walioinama mioyo na kukata tamaa linawapa tumaini. Amina. Natamani waimbaji wa leo tuwe na nyimbo zinazofanana na maneno ya Mungu. Haleluya. Zitakazoinua mioyo ya watu waliosinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 13 ukisoma na kuendelea, kuna mahala panasema hivi: kama ndugu yako ana shida na waombe, amina, na kama hawezi na aimbe zaburi. Maana yake ni kuna wakati unaweza ukashindwa kuomba kwa jambo lililokukuta. Maneno ya Mungu yanakuagiza basi imba zaburi.